Mpaka kiyama kitasimama na mazungumzo ya kumsema mtume hajamalizika kabisa. Leo nimzungumze Mtume Muhammadin katika pati moja pale Allah aliposema wama sahibukum bimajnun. Anatuambia Qadhi Iyadh katika kitabu alichokiita Ash-Shifa, qala Wahab ibn Munabbih qara'atu fi ahadin wa sab'ina kitaban fawajadtu fi jami'iha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam arja'u nnasi aqlan wa afdaluhum ra'ya. Wahab ibn Munabbih anatuambia nimesoma vitabu 71 nikapata kuona katika zitabu zote hizo ya kwamba Bwana Mtume Muhammad arjahu nnasi aqlan, Bwana Mtume kawapita ziumbe wote kwa akili. Hakuna ambaye anayefua dafu kiakili kwa Mtume Muhammad. Akasema wa afdaluhum ra'ya, lakini Mtume Muhammad yeye ndiye mbora wa ziumbe zote kimawazo, kimaono, kiushauri, kivovote. Bwana Mtume Muhammad. Mswaleni Mtume. Tanisamehe kidogo, nimesikitika tu kwamba Sheikh Ramadhani kaondoka, lakini Imamu Jauhari yupo hapa. Mwaka jana tulipokuwa tunakwenda Kenya, kuna mada ilizuka ndani ya gari, akili ni nini na inakaa wapi? Sasa kwa kuwa Sheikh kaondoka na mimi ndo nilikuwa nimtangulie kuzungumza, maanake ningemtaka hapa afafanue. Kimi nitasema kidogo tu. Amesema arjahu nasi aqlan. Hii ni masdar ya neno aqala. Aqlan au uqulan ni masdar ya neno aqala. Maana yake nini ukisema aqala? Bi'ainun, ainun, aqala adraka al-ashya'a ala haqiqatiha au adraka haqiqata al-ashyai. Akili ni kutambua jambo, kulikamata jambo kwa uhakika wake, ndio akili. Au unaweza kusema adraka wa mayaza wa fahima, alipata kulitambua jambo na akalifahamu sawa sawa, ndio akili. Na ndio utaona Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama sahibukum bimajnun. Hii majnun jamu yake ni majanin, ndio jamu, tena ni mafuulu min ajanna au junna. Ukisema junna aqluhu, maana yake ni kwamba man dhahaba aqluhu au man fasada aqluhu. Hakuwa jamaa yenu huyu jamaa mwenda wazimu, hajatokwa na akili. Tafsiri yake Mtume Muhammad kabla hajapewa utume na kabla hajaanza kuwasomea majambo ya kimungu, wakilimuona ni mtu mwenye busara sana na mtu mwenye akili sana. Kabla hata ikafika wakati wakamwita yeye ni nani?
Ni amin, sadiqul amin. Lakini baada ya kuelezea majambo ya kimungu wakasema huyu ni mwendawazimu. Maana yake man dhahaba aqlu, akili yake imeruka. Maana yake akili ilikuwepo, sasa imetoka akili, ndio majnun. Wama sahibukum bimajnun. Jamani, jamaa yenu huyu bado akili zake ziko pale pale, hazijatoka bado. Mswaleni Mtume. Kuna uchizi wa kiasili kabisa. Kuna uchizi wa nini? Sasa kukiwepo uchizi wa kiasili huwezi ukasema kwamba ni majinun. Majinun kwa watu wa lugha wanatambua ni yule aliyokuwa na akili baadaye ikafanyaje? Kwa kupigwa labda kitu, sawa? Nazi anasema kapigwa nazi, akili kafanyaje? Karuka, ndio majinun. Sasa wale mabwana baada ya Mtume Muhammadin kuambia waache kumshirikisha Allah, waufate Uislamu, wakasema huyu bwana alikuwa mtu mzuri. Sasa hivi Kiswahili chetu kwamba uko nyuma ukuwa hivyo kabisa, ndio Kiswahili ili tuelewane vizuri kwamba we Muhammad bin Abdullah, mbona uko nyuma ukuwa hivyo? Sasa hivi umekuwa mwendo wazimu, akili zimetoka. Wama sahibukum arjahu nnasi aqlan wa afdaluhum ra'ya. Ra'yun kwa haraka, wao wanatuambia watu wa lugha ni isabatun fi tadbiri, ndo ra'yun, ni kule kupatia katika kuzingatia majambo. Unapokwenda kulifanyia kazi jambo unapatia, sio unafanya tu ili mradi. Ndio ra'yun kwa haraka. Na ndio utaona, angalia akili ya Mtume Muhammad na rai zake. Wale Makuraish walipofanya jengo la Al-Kaaba upya, kulitengeza upya, ikafika pahali wanahitaji kuweka ile jiwe jeusi sehemu yake. Hapa akili zao zikasimama, nani ambaye achukue jiwe aliweke katika sehemu yake? Wakazozana kwa muda mwingi. Baadhi ya zitabu za historia wanatuambia takriban siku 3 wanazozana na majibu yasipatikane. Wakakubaliana, bwana, atakayekuja wa kwanza kupita hapa akiingia, huyo ndo atakuwa hakimu wetu atakayetumalizia jambo letu hili. Wa kwanza akawa ni Mtume Muhammad. Mtume akiliingia wakasema, huyu ni mwaminifu bwana, mkweli huyu, tumeridhika naye, atuhukumie jambo hili. Angalia kwa haraka ya akili ya Mtume Muhammad. Ingekuwa ni wewe na mimi leo, ungeangalia timu yako ni ipi. Huo ndo ukweli. Ungekuwa ni wewe na mimi leo ndio unafanya utatuzi wa mgogoro wa watu, wewe ungetazama timu yako ukawapa pointi kabisa. Sheikh Msabaha njoo, Imamu Jauhari njoo, Sheikh Idrisa njoo. Ninyi chukueni jiwe wekeni kule, ninyi ndio bora, au sio? Lakini Mtume Muhammad kwa akili aliyopewa ambayo si ya kawaida, alichokifanya alichukua nguo yake, kisha akafanyaje? Thumma amarahum litaakhudha kullu qabilatin binahiyati thawbi, akawataka wale mabwana kila kabila litoe mshirika mmoja washike pembezoni mwa nini? Mwa nguo. Kisha wakanyanyua wote. Walipofikisha sehemu yake, Bwana Mtume Muhammad akachukua jiwe mwenyewe akaliweka sehemu yake. Mswalini Mtume.
Zungumza Mtume hatuwezi kumaliza mpaka kiyama kinasimama, na lazima Mtume asemwe. Kwa nini asisemwe na kati ndio mwenye akili zaidi ya ziumbe zote? Wa fi riwayatin ukhra fawajadtu fi jami'iha anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yu'ti jami'a an-nasi min badi'i dunya ila inqidaiha min al-aqli fi jambi aqlihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Riwaya nyingine imekuja kwamba anasema nimesoma katika vitabu vyote hivyo 71 sijapata kuona ya kwamba sehemu yote Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amewapa akili wanadamu sawa na akili ya Mtume Muhammad, kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Allah hajapata kumpa kiumbe yeyote akili sawa sawa na akili ya Mtume Muhammad. Asema illa kahabati ramlin min baini rimali dunia, isipokuwa akili walizonazo watu wengine ziumbe zingine ni sawasawa na michanga yote ya dunia, ni mchanga wa duniani ukusanye. Allah ametoa punje ndo akawapa wanadamu wote, ukilinganisha na akili ya Mtume Muhammad. Bwana huyu kwa nini asisemwe? Kwa nini asizungumzwe bwana huyu? Swaleni Mtume. Namaliza. Anasema Qastalani katika Mawahibu Laduni, alubu wal aqlu mi'atu juz'in, akili na utambuzi ina mafungu 100. 99 fi nabii sallallahu alaihi wasallama wa juz'un fi sa'iril mu'minin. Mafungu 99 kapewa Mtume Muhammad. Fungu moja ndio tumepewa mimi na wewe. Yani dunia nzima katika ule utambuzi na akili, katika akili ya Mtume Muhammad tumepewa fungu. Kwa nini tusimseme Mtume Muhammad? Bwana kama huyu lazima asemwe sana, lazima tumzungumze, na kumzungumza sana ndiyo kuna jawa mapenzi na kumtambua bwana huyu Mtume Muhammad. Hauwezi ukamtambua mtu bila kuzungumzwa. Nani aliyemtambua mtu bila kusemwa? Hayupo, sio? Tumpendeni Mtume, tumsemeni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair.
Leta mzigo.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
المصطفى بلغ.